Kiukweli najaribu kumpigia simu Robert na hashiki simu zangu. Sijui shida ni nini. Lakini nilikuwa na uhitaji sana kuweza kuongea naye kabla sijarudi nyumbani kwangu. Nilikuwa naomba kitu kimoja, uweze kumtaarifu na kumwambia kwamba mama yake yuko hapa na ana mazungumzo ya haraka sana na yeye. Na pia ningeomba uweze kunihifadhia mizigo yangu ili niweze kumuona mume wangu kwanza na kisha nitairudia mizigo.
Hapana mama, sio kwamba nakataa kupokea, lakini leo alikuwa na kazi nyingi sana. Alikuwa na operation kama tatu, aliwahi kuondoka mapema na aliniambia kwa kweli leo hatakuwa na muda kabisa. Ningekuomba tuweze kumsubiria mpaka aweze kumaliza hiyo kazi ambayo alikuwa nayo. Naamini kabisa akikuta miss call zako atakupigia, na kama umemtumia ujumbe basi atakujibu. Na kuhusiana na kuacha mizigo hapa mama, haina shida, hapa ni nyumbani kwako.
Sawa basi, kama ni hivyo, kama kweli hanikimbii mimi kama mzazi wake ni sawa, nitaendelea kumsubiri. Lakini kiukweli nahitaji sana kuzungumza naye leo. Haya mambo ni lazima yaishe. Je, kuna kitu chochote ambacho labda ameshakuhadisia? Ryan ameleta habari yoyote, ameshafika hapa? Kwa sababu nataka kujua ni wapi ambapo nitaanzia. Unajua, najua atakuwa ameshakwambia mimi na baba yake hatukuwa vizuri.
Sio kwamba mama kijana wako anakukimbia, hapana, kazi ni nyingi, wala siwezi kumruhusu akafanya kitu kama hicho. Haijalishi mimi na wewe hatuna mahusiano mazuri kwa kiasi gani, lakini wewe bado utabaki kuwa ni mamake Robert, tena mamake wa kumzaa. Mama, ninakuomba umpatie tu nafasi aweze kumaliza kazi yake, na nitamcheki na kuangalia wapi ambapo alipofikia, na usijali, atakuja kwako.
Kwa sasa hivi sifikiri kabisa kuweza kuwa na ugomvi. Kiukweli nisamee kwa yale yote ambayo niliwahi kuyatenda. Sihitaji, kwa sababu hujawahi kunipa faida yoyote huo ugomvi. Ninachohitaji ni kutengeneza familia yangu. Ninachohitaji ni familia yangu kuweza kuwa pamoja tena. Sitaki kabisa mahusiano yasiyoeleweka. Sawa basi, mimi nitaacha vitu vyangu hapa na kwenda kwa Frenki, alafu kisha nitavirejea baadaye. Utakapompata basi mwambie namtafuta sana.
Hakuna shida mama, karibu muda na wakati wowote ule.
Wewe si ulikuja kama vile unatetemeka wewe. Umekuja kama umepandwa na kisukari, presha na magonjwa mbalimbali ambayo uko nayo. Ulikuja umezoofika, mnyofu, umetindiliana. Leo sasa hivi umeanza kuvaa sasa vipedo vyako na kuanza kuongoza njia. Unaondoka sasa. Eti baada ya baba yako kusema kwamba sasa hivi utakuwa mtoto mtiifu na iwapo utaleta dharau zozote niweze kumfikishia. Sasa naona umeanza kuvaa kijogoo. Sasa umeanza kutembea tembea.
Sidhani kama wewe mzee mimi nahitajika kukuambia kitu chochote wapi naenda, ama unahitajika kuniuliza kitu chochote. Kama tayari nimeshamuaga baba yangu, sidhani kama unaweza kuniuliza maswali yoyote. Tafadhali, wewe ni mlinzi wa getini na kuheshimu kama mtu mzima ambaye umekuwa ukitulinda kwa wakati wote huo. Hebu niache mimi ninapokuwa naenda katika safari zangu, uniache niweze kwenda. Tayari nina mambo mengi katika akili yangu. Nisije nikakujibu kitu alafu baadaye ukaja ukaniita mimi kama mtoto nisiyekuwa na adabu. Najitahidi sana kusahihisha makosa yangu. Tafadhali usinirudishe nyuma nilikotoka.
Sasa nasemaje? Jinsi nitakavyokufukuza hapa. Uje umekunywa mapombe yako na uje usiku wa manane. Hilo geti sitofungua. Yaani hata uite mayowe ukaita wakuu wapelelezi, hata uite watu gani. Nakwambia tena. Wazi ulikuja juzi uko kama umemwagiwa maji. Sijui ulikuwa umetoka maeneo gani. Ukaja hapa ukaja ukalialia hapa, ulikuwa mchafu mchafu wewe, tukakupokea, tukakusaidia ukae hapa nje hata uweze kuongea na huyo mzazi wako uliyemkosea adabu. Sasa unataka ukakose adabu tena.
Ni jukumu langu kujua mimi naishije na baba yangu, lakini sio jukumu lako wewe kujiingiza katika familia za watu. Naamini na wewe una familia yako. Kwa nini usitengeneze mambo mazuri na familia yako? Kwa nini wewe unapenda kuingilia familia za watu? Mzee Marco, tafadhali sana, naomba uachane na mimi. Mimi hakuna pombe yote ambayo nakwenda kunywa. Hujui hata ni wapi ninapoelekea, lakini tayari umeshaanza kunyosha Mdomo kana kwamba kuna kitu chochote cha kwako ambacho nimechukua. Tafadhali, mimi natoka na nitarejea ule muda ambao nimemwambia babangu nitarejea.
Kwa hiyo Moana, wifi yangu, unataka kuniambia kabisa huyo mwanamke akaanza kwa kukutishia? Hakukuangalia namna ulivyokuwa machachari wa mtaani, hata akaogopa kwamba huyu mtu niliyekutana naye sio sahihi wa kuweza kumwambia maneno ninayomwambia. Unajua mimi ninachokiona ni kwamba yule mwanamke kama kapata kioro, badala ya kukaa chini na mume wake akamwambia kuhusiana na hayo anayoyafanya, anakuja kukaa na kuanza kuhangaika hangaika. Lakini mimi nilivyoongea na yule meya, anaonekana ni mtu ambaye anatamani sana kuwa na mtoto, lakini hajafanikiwa kuweza kupata mtoto. Na wewe ulikuwa ni tageti yake katika kumzalia mtoto. Yaani wifi yangu mimi unafikiri hata nimekaa hapa namfikiria huyo meya? Yaani wifi yangu mimi nilikuwa pale, yani nikaanza kujiuliza kwa nini kwanza nimekuja hapa. Huyu mwanamke jamani ananiona mimi kama vile wakuja, kama nimeokotwa, kama kitu chenye vumbi vile, kitu chenye kutu hakijitambui. Nimekuja mjini yani kama vile mtu niliyekatwa kichwa. Kumbe mimi naelewa. Wifi yangu mimi naelewa. Haya mambo mimi naelewa. Na huyo meya mwenyewe ameshaniambia alichokuwa anataka kwangu mimi ni mtoto. Alikuwa anafikiri kwamba mimi ni incubator, labda naweza nikaanza kumtotolesha watoto. Nadhani lingekuwa ni swala zuri sana iwapo angeongea na mume wake. Kama mume wake amejaribu kwako na akashindwa, hatashindwa kujaribu kwa mwanamke mwingine. Mume wake anachoonekana kabisa, yani hasikii, haambiwi, anachokitamani ndicho anachotaka kukitimiza. Sasa huyu yeye amekaa tu katika wasiwasi na Mohana. Sema amekukuta na mwenyewe binti mzuri. Unajua ulipokuwa unaongea naye kwenye simu alikuwa anaona kama vile ni mtu asiyekuwa na maisha, ni mtu ambaye asiyeeleweka, lakini amekukuta unavaa vizuri na unavutia. Na huo ndio ukweli wifi yangu. Yule mwanamume anaonekana kabisa anachotaka yeye ni mtoto. Na mimi alishaniambia kabisa, lakini mimi mambo ya kuzaazaa kama panya eti ni mara ni mtoto wangu aanze kuhangaika hivi sijui nini, mimi sitaki. Bora nibaki bendera chuma, mlingoti chuma, huyo mwanaume atakayekuja katika maisha yangu aje. Kwa sababu mmoja nimepata shida wewe, mama yangu kapata shida kutulia kama kitu gani. Mpaka tukaanza wewe kuokota makopo. Mara huku Nestor mpaka akaingia kwenye wizi. Hiyo yote kwa sababu tulikosa matunzo. Na mimi nimlete duniani mtoto ambaye aje akose matunzo. Ah, wewe wacha hayo mayai yakaukie huku mwilini.
Kiukweli nilikuwa namuomba mama dada, kwa sababu mama umekaa naye kwa muda mrefu na mimi nilikuwa natamani tena kwenda kukaa naye. Unajua kiukweli nimekuwa sana mpweke, na angalau mama angekuwepo pale nyumbani basi tungekuwa tunakaa sote na kupiga hadithi huku na kule. Alafu pia nimeshamzoea, sifurahishi kwa yeye kuwa mbali. Najua pia ni mama yako, una uwezo wa kukaa naye na kwako pia unamhudumia vizuri kuliko mimi, lakini nilikuwa nakuomba dada yangu uweze kunisaidia hilo.
Lakini Linda, sikumbuki kama nilikataza wewe kuweza kumchukua mama. Unaweza kumchukua mama muda wote ule unaotaka. Lakini sitotaka tu uweze kumwacha mwenyewe. Iwapo ikitokea labda anaumwa ama ikitokea changamoto yoyote, ili iwe rahisi kuweza kumhudumia. Na unajua wewe bado ni msichana mdogo. Bado una mambo mengi sana ambayo unataka kuyafanya. Lakini pale nyumbani kwangu kuna watu wengi. Kama ni kwenda na kukaa na mama labda kipindi ambacho wewe upo nyumbani, mimi sioni shida kwa hilo. Ni mama yako na mmezoeana.
Sio kwamba nimesema kwamba umekataza, lakini wewe ndio uko naye na nilikuwa naogopa. Kiukweli siwezi kusema kwamba nitakaa naye kwa sababu kama unavyosema kweli mimi bado nahitaji wakati mwingine kwenda kuonana na marafiki zangu na niko pale mwenyewe sina mfanyakazi. Itakuwa ngumu mimi kuweza kumwangalia wakati wote. Najua mama anahitaji uangalizi wa masaa yote kutokana na magonjwa yake hapa na pale. Ni kukaa naye tu siku chache, tuweze kuongea, tuweze kuhadisiana yale ninayopitia. Unajua huwa ananipa sikio.
Hilo halina shida mdogo wangu. Muda na wakati wote utakaomhitaji mama, nenda tu kamfuate nyumbani. Nadhani mimi siwezi kukuzuia kwa hilo. Najua umuhimu wa mama kwako. Najua kwamba wewe unamtegemea mama kuliko kitu kingine chochote. Unaweza ukawa mimi haujanizoea, hauwezi kufunguka kwangu, lakini unaweza kuongea na mama. Ni sawa tu. Tena itakuwa vizuri wikendi hii ukimchukua, ukapata kukaa naye ukamrudisha Jumapili jioni. Itakuwa ni vizuri.
Asante sana da Megan, kiukweli asante sana. Ah, nitakuja kumchukua wikendi hii. Nashukuru sana. Itakubidi basi umwambie mama ajiandae.
Hilo halina shida kabisa. Utakuja kumchukua na nitamwambia. Hivi wewe mfanyakazi wa mama usiyechoka, Unafikiri kwa kumpatia pesa zote ambazo umeuza, Mangare atakuja kukugaia wewe? Unajua vile mamangu alivyokuwa na roho mbaya. Unafikiri atatupa hata senti 5? Angalia amechukua pesa zote. Alafu sisi tunakula nini? Tunakula mboga za majani wakati wewe unafanya kazi hapa kupita maelezo. We Rashida wewe, hata kama una shida, usionyeshe unyonge wako eti kwa sababu una shida. Mangare sio mtu wa kuonyesha unyonge. Atakutumia na atakuacha hapo. Jamila bwana, sasa unataka mimi nifanye nini? Pesa ni ya mamako mzazi na ameshaiona. Ulitaka mimi niichukue na nikanunue vitu, alafu baadaye mamako aje nipigie kelele? Sijawahi kukuona hata siku moja wakati mamako ananipigia mimi kelele, wewe ukatoka kunitetea. Na wewe wakati mwingine uwaga unanikandamiza. Mimi siko hapa kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yatakayoniondoa hapa. Sina mahali popote pa kwenda Jamila. Tafadhali naomba unielewe hilo. Na sitaki kelele tena. Mimi ninachokuuliza wewe, sasa unategemea hapa tunakula nini? Mimi nilitegemea hata uwe mjanja ufiche pesa kidogo tuweze kununua nyama jamani. Hizo dagaa mpaka zimetaka kusimama huku tumboni. Ha! Watu wanakula samaki, sisi tunakula watoto wa samaki. Watoto wa samaki. Yaani hata samaki wenyewe hatujui namna alivyofanana. Hao dagaa wenyewe mpaka wanatutizama. Huku tumboni kwenyewe mpaka wamefanya shughuli. Kweli kabisa yani. Rashida, inabidi wakati mwingine ufikirie. Mimi nakulaumu kwa hili. Inabidi uwe makini. Pesa si uliona wewe Jamila? Mbona hukuifuata kwenda kuichukua? Kwa nini mimi kila wakati unanisingizia mimi nikapata kwenda kubeba pesa? Na mamako akianza kulalamika, oh leo hamjauza, sijui pesa mmeuza kidogo, sijui nini. Usimami kuweza kunitetea, hicho ndo ninachokisema. Mimi naona tu tule au dagaa. Kwa sababu mimi nishazoea yenyewe mboga ya dagaa. Najua nikiamka yani ni kucheua tu dagaa. Na nimekubali kwa sababu ndo maisha ambayo niko nayo kwa sasa. Mpaka nitakapoyapata maisha yangu ambayo nilikuwa naishi niyapate tena. Subutu, hayo maisha uyapate wapi tena? Na huu zumbukuku uliokuwa nao, watakutumia watakuacha hapo mwenzangu. Mtu mwenyewe umelala namna hiyo, ubongo wenyewe umelala. Mimi dagaa asili. Kama ndo zinafanya eti mtu uwe na akili, mimi akili tayari ninazo. Na kujiongoza mwenyewe tu ninazo. Na kama unakaa hapo unasubiria eti au mabwana zako waweze kukurejelea, mimi nikwambie tu hawezi kukurejelea kabisa.
Sioni sababu ya sisi kuanza kupigana vikumbo hapa. Mimi nataka tuweze kuishi vizuri, na ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuongee, tuweze kusaidiana mbinu ambazo zitaweza kumrudisha Justin katika mikono yetu. Yule mwanamke anaelekea ametutawala tena, na ameweza kumchukua Justin kwa 100%. Yaani Justin baada ya kugundua yeye na yule mwanamke sio mtu na dada yake, sasa ni kama ametutupa sisi mazima. Na mimi nani atakayenisaidia?
Lakini sinakumbuka nilikwambia wewe, nilikwambia huyu mtoto akija kujua kwamba yeye sio baba, wewe sio mjomba wake kabisa, hatakuwa nakupa msaada. Nilikwambia tuweze kumtumia, tuweze kufanya vitu vya maana. Na ulichokifanya ni kitu gani? Kila wakati ulikuwa ukipata pesa unaenda kukimbizana na vitoto vidogo. Unaenda kuchukua eti mtoto unasema kwamba yeye ana chuchu saa 6, mimi nina saa 12. Angalia sasa, saa 6 zimekutokea puani. Utakula sasa hizo chuchu. Na huyo kijana sioni kama atarudi eti nyuma.
Sasa nisichotaka ni kitu cha kulaumiana. Hayo mambo ya kulaumiana sasa hivi hayatakiwi yawepo, kwa sababu umeshaona kabisa hali imeshakuwa mbaya. Yaani mpaka mimi naenda na magonjwa yangu. Yule mtoto ananiambia kwamba mimi mjomba siwezi kukusaidia kwa sababu ya hizo taarifa ulizopeleka. Mimi nataka sasa hivi tupendane tena kama tulivyokuwa tunapendana zamani, ili huyo mtoto aweze kurudisha upendo huku nyumbani. La sivyo naona tukimpoteza.
Mimi unajua kabisa mimi sina shida na wewe, lakini wewe ukishapata ile njia ambayo unaweza kupata vipesa 200 300, huwa unanigeuka, unakengeuka. Yaani ukumbuki kama tena ulioaga huku nyumbani. Unaanza kutukana kibakuli ambacho kilikuwa kinakupakulia chakula na kuanza kusema kwamba kina mipasuko mingi. Najua kwamba nimezeeka. Najua kwamba siwezi kujifananisha na hivi vitoto vidogo, lakini wakati mwingine unanidharaulisha. Katoto kale kadogo, kale kanyumbu. Unakwenda kutembea na katoto kanyumbu. Ubeto na wewe ulizidi bwana. Yaani huku nyumbani eti tunakula vibaya. Hujanunua mahitaji hata ya huu mwezi ambao uliopo. Unaniambia kwamba eti kwa sababu tulilipia zile nguo sasa hatuwezi kula. Tutaishije?
Unataka sisi tuweze kufa. Unafanya kazi kwenye likampuni likubwa lile, unafanya lenye mataa, lenye magorofa. Unakuja kuniambia mama yako eti hatuwezi kula, tutakula hivi vitu vya ajabu ajabu. Ai, wewe Emily wewe. Sasa unaenda kazini ili kufanya nini kama umelipia tu kanguo na hatuwezi tena kula?
Hivi mama, unataka mimi nifanye nini? Kwa sababu mimi nakumbuka hatukuahidiana kwamba wewe ukatafute nguo eti unaenda kuvaa nguo kana kwamba wewe ndio ambaye unaletewa mchumba. Mama, haikuwa harusi wala haikuwa send off wala hata kitchen party, lakini uliamua mwenyewe kwenda kujiingiza katika mambo ambayo mimi hata sikukutuma. Mimi mwenyewe ambaye ndiye ambaye nilikuwa naleta huyo mchumba, nilikuwa tu kawaida, lakini wewe mamangu mpaka pesa saluni ulienda kukopa, alafu unataka tena tutoe wapi pesa?
Kwa hiyo ulitaka mama yako nivae zile nguo za kawaida ili huyo mwanaume atakaye kuja hapa aweze kuja kutudharau kwamba eti sisi hapa ni masikini, ni watu tusiojiweza, wakati mimi ni mtu ambaye ninayejiweza kabisa. Nina mtoto anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, tena kampuni ya baba yake mkubwa. Unashindwa kuchota hayo mapesa na kuja kumwaga huku nyumbani mpaka tuishi maisha ya kimaskini. Mimi nilijuaje unaenda kuleta sungusungu, unaenda kuleta mtu asiyejitambua huku nyumbani? Mimi ningejuaje eh?
Kiukweli haijalishi mama ni mtu wa namna gani, lakini mama wewe hupaswi kufanya hayo unayonifanyia. Unajua mama, mimi nitakuja kufika kipindi nitaenda kutafuta sehemu hata nikae, hata kama ni barabarani nitakaa, ili mradi tu niwe na amani, kwa sababu nimeshachoka jamani. Maisha gani haya? Yaani unachopata senti 5 tu inataka kutumika. Kama huyo ba mkubwa pesa zipo na zinamwagika, nenda na wewe, nenda kachote, kamwambia ili uweze kuchote mama yangu. Lakini huwezi kunifanyia mimi una viroja unavyonifanyia kama unamfanyia mtoto sijui wa nani.
Sasa hivi mwanangu ananiambia kwamba eti nimekuwa mtu mbaya, namfanyia vitu vya vibaya, wakati watu wanamtumia huko wanakomtumia, na hawezi mwenyewe hata kujisimamia. Watu wanamfanyisha kazi yani kama punda, na hawezi mwenyewe hata kujisimamia. Mama yake tu nataka kula kinyama sasa nimeanza kupigiwa kelele yani kama mtoto mdogo, kwa gauni nililonunua tu ambalo linaweza likavalika tena muda mrefu. Hivi nikuulize mzee wangu, sio kwamba nakukosea adabu, lakini wewe ni mtu mzima ambaye unaweza kufanya kazi kwa mikono yako. Hata kazi za ulinzi pia zipo.
Kwa hiyo baba, mimi nilivyokuja kuomba pesa hapa hata kidogo tu kwa huyu binti yangu unayekaa naye ulilipa mahari, unaniambia mimi nikafanya kazi za ulinzi? Baba, nafanana kama mtu ambaye anaweza kuwa mlinzi? Watu wanalala nje, ndio unaniambia mimi nikalale nje? Tena mkwe wako mtu mzima amekupatia binti mzuri, huyo binti ni mrembo. Wewe unamwonaje yule? Alikuwa na makovu, alikuwa na kipele, lakini mtoto wangu umemchukua, umekaa naye, umezalisha.
Sikatai ni mtoto wako, na mimi nampenda sana mke wangu Irene, lakini baba mkwe, huko unakoelekea unaenda kunishinda, kwa sababu hutokuja kila siku hapa eti kuja kunitishia kwamba nimekaa na mtoto wako, nimezalisha, sijalipa mahari, sijui vitu gani, bila kujua mbona mimi nawahudumia. Nimewahi kuwadai hata senti 5? Mke wako nimemtafutia nyumba ambayo nyumba unakaa wewe na huyo mke wako na bado unalipa kodi na bado chakula nanunua. Nimewahi kuwadai hata senti 5? Hapana, ni kwa sababu nawaheshimu.
Kuna mtu alikutuma yoyote kwamba eti ukanunue nyumba na kuweza kumweka mke wangu? Wewe ulikuwa ni hawara wa mke wangu, ulikuwa unatembea na mke wangu wewe. Unataka nikutukane wewe? Ulikuwa unatembea na mke wangu. Mimi nimekuja hapa kama sikukutuma uweze kwenda kutafuta nyumba, sijui unamlisha nani wewe? Baba, unataka kutukana? Yaani unatutukana familia nzima, unatutukana matusi kwa ajili ya vimisaada vidogo tu ulivyotoa na kuweza kumsaidia mke wangu, na wala hata hakuna mtu aliyekutuma. Kwanza sio mke wangu yule.
Kabla sijakukosea adabu mzee, nakuomba uweze kuondoka. Naomba uweze kuondoka, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu na nina maamuzi ya kufanya chochote ninachokitaka mimi. Hapa ni nyumbani kwangu na mke wangu na mtoto wangu. Wewe una nyumbani kwako, na kama hujapendezwa na nilichokifanya, unaweza kusimama kama mwanaume wa nyumba, baba wa familia, ukaiweka familia yako sehemu nzuri na sio kuwakimbia wakati wa matatizo. Mzee wangu, hakuna hata senti 5 unaoondoka nayo hapa, na unaponikuta barabarani, mimi na wewe hatufahamiani.
Na mimi nasemaje, kama unaishi na watoto wa watu, yani kiuchochoroni tu, yani mmechukuana kichochoroni, atakapokufa utamla nyama ummalize. Mimi nakuondoka, naondoka. Si unanitishia baba, hapa ni nyumbani kwako, mimi nitaondoka, lakini utamla nyama na kumtafuna ummalize.
Hebu toka nje mzee wangu, toka nje kabla sijakukata mabao mawili matatu nikachangamsha hicho kichwa.
Hakuna marehemu aliyekufa akatafunwa. Marehemu wote wanazikwaga sehemu inayohitajika kuzikwa. Naona sasa umekuja nyumbani kwangu bila hata uoga kabisa, umekuja kumtafuta mzinzi mwenzio. Mzinzi mwenzangu vipi tena mzee wangu? Wakati hapa nimeitwa na yule dada yako, kuna kazi nataka nimfanyie, ameniambia redio yake haiongei. Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo sasa? Redio yake iko katika mwili wake. Mlivyokuta pale shambani mnatuma sana tu. Nakwambia tena, wewe ukija kuleta mimba za uzeeni hapa, utakimbia na kwenda kubeba ukapata kwenda kuishi naye nyumbani kwako, kwa sababu mimi najua ufuska wote ambao mnaofanya, tena hata bila aibu. Mnafanya mashambani, mnalaani mashamba, watu wameotesha mimea huko iweze kumea, nyinyi mnafanya mambo ya zinaa. Zinaa tu ndo iliyojaa katika kichwa chenu. Lakini sielewi kwa nini natukanwa hapa. Mimi nimependwa, nimelazimishwa, sikujiingiza mwenyewe katika hayo mahusiano. Dada yako kanitaka, dada yako kaja kanikimbilia, kaniona kama kijana ambaye naweza nikamtunza, na anaonekana hajapata mapenzi, maskini wa Mungu, na mimi ndiye ambaye nampatia mapenzi. Tafadhali, nimekuja hapa kwa ajili ya yule mama paka, sijui anaitwaje kwa majina, lakini namjua ni mpenzi wangu. Mpenzi usiyemjua hata kwa jina. Subiri mpaka hivyo vinyago vije ving'ate hizo sehemu za siri zikaondoka nazo. Wewe unafikiri amekaa vile bila mwanaume? Unafikiri hao wanaume wengine walikuwa wanaenda wapi? Jerusalem, kwenda kutembea. Kiukweli mimi nimeshachoka. Natumai huyo Frenki jamani atakaa na mimi chini tuweze kuongea. Mimi nimechoka kabisa na hili jua limezidi kunichoma. Mimi sitaki tena vita. Kama ni vita mimi nimefika mwisho. Na sioni nikiweza kufanikiwa katika masuala ya vita. Inabidi niweze kuweka silaha zote chini. Hapa kitakachotumika tu ni busara, amani na maongezi yaliyokuwa na tija. Natumai Frenki ataweza kukubaliana nami tuweze kukaa chini na kuongea.